Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, leo tutazungumzia kuhusu wivu. Kila mmoja katika sisi anatakiwa awe na wivu na kilicho chake, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ana wivu na sisi pale anapotuona tunaacha kuyafuata maamrisho yake tukayafuata ya shetani. Allah anafanya wivu. Kwa hivyo mimi na wewe ni lazima tuwe na wivu kwa wake zetu, kwa watoto wetu, kwa ndugu zetu, wake kwa waume zao, wazazi kwa watoto wao, lazima kuwa na wivu. Lakini ni wivu wa aina gani ambao unatakiwa tuwe nao? Hili ndio la muhimu la kujua. Hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, minal ghairat ma yuhibbu Allah, katika wivu upo anaoupenda Allah subhanahu wa ta'ala, wa minha ma yakrahu Allah, na upo wivu ambao Allah subhanahu wa ta'ala anauchukia. Fa amma ma yuhibbu, ama ule ambao Allah subhanahu wa ta'ala ni wivu anaoupenda, falghairatu fi riba, ni wivu katika kuzuia mambo mabaya. Huu ndio wivu anaopenda Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma ma yakrahu, ule wivu ambao Allah subhanahu wa ta'ala anauchukia, falghairatu fi ghairi riba, ni ule wivu ambao hauzuii mambo mabaya. Ndugu zangu katika imani, mtu unaweza ukawa una mke wako, una binti yako, una mume wako, una mtoto wako, ndugu yako. Wivu unaotakiwa kuwa nao ambao Allah subhanahu wa ta'ala anaupenda ni wivu wa kuzuia mambo mabaya. Unamuona mfano mke wako anatoka nyumbani amejifukiza na maharufu mazuri, ufanye wivu ukazuie hilo. Unamuona mke wako anatoka nyumbani hakujistiri vizuri, hakuvaa vizuri, ulizuie hilo. Unamuona mume wako amekaa tu anazungumza zungumza na wanawake, au mume wako anazungumza na wanaume ambao si maharimu zako, ufanye wivu ulizuie hilo. Umeona binti yako anachelewa kurudi nyumbani, umeona mambo ya namna hii ya kukataza mabaya, huu ndio wivu anaopenda Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini usiwe ni wivu wa kero, usiwe ni wivu ambao hauna sababu, usiwe ni wivu ambao ni mambo ambayo hayana maana. Wivu wa namna hii Allah subhanahu wa ta'ala haupendi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe na wivu wenye kuzuia mambo mabaya, badala ya kuwa na wivu usiozuia mambo mabaya bali unakera watu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.